Msanii wa Bongo Flava Nandy the African Princess kwa leo ametusurprise kwa kufungua lebo yake kwa mara ya kwanza kabisa hapa Tanzania, na lebo hiyo itakuwa inaitwa The African Princess Label. Lengo ama dhumuni la lebo hiyo kwa mujibu wa Nandy ni kusaidia wasanii wa kike ambao hawapati nafasi kivile kama ilivyo kwa wasanii wa kiume, na ameenda mbali zaidi kwa kusema lebo hiyo haitaishia kusaini wasanii wa Tanzania tu, bali itasaini wasanii Afrika nzima kama jina lenyewe ambalo linasomeka The African Princess Label. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya lebo hiyo na kuandika caption inayosomeka kama ifuatavyo: nina furaha kubwa kuileta kwenu rasmi The African Princess Label 2023, lebo ambayo inahusisha wanawake tu. Kama tunavyoona industry ya watoto wa kike ni chache sana na uthubutu umekuwa ni mdogo, so tuna imani na kuomba The African Princess Label itaongeza wingi wa vipaji vya watoto wa kike waliopo mtaani wenye ndoto kubwa ya kuwa wanamuziki. Ni matumaini yangu makubwa kwa media blogs, mashabiki mtatupokea kwa moyo mmoja na kutupa support ya hali na mali ili tuweze kufikisha ndoto za mabinti walio mtaani. Lakini pia hii lebo sio ya Watanzania tu, ni lebo ya Afrika. So tutarajie kuona vipaji mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Shukrani za dhati kwa watu wote waliopokea hili. Huu ni mwanzo, kaa karibu na mtandao wako, maana soon tunamzindua msanii wetu wa kwanza. Na ukipitia kwenye comment pale, msanii kutokea WCB Wasafi Bidada Zuchu hakukaa nyuma, naye alikuja na kumsupport kwa kucomment kwa kumwambia Dafau hongera sana. Mimi nikwambie tu Nandy ndo anakuwa msanii wa kwanza hapa Tanzania wa kike kufungua lebo ama kumiliki lebo ya kwake yeye kama yeye. Hii ni Minitalk, mimi naitwa London Boy. I'm out.